Hello good people, karibuni sana. We guys, hii Kenya yetu, yaani watu wanajaribu kuficha evidence. Imagine usiku wa kuamkia leo moto imelala ikiwaka. Mnaona hii video yenye mnaona hapa? Hapa ni Mukuru kwa Njenga, mahali 42 bodies zilitolewa kufikia jana. Na saa hizi nimetoka kwa live ya The Ivano TV, rafiki yangu, si mnamjua. Saa hizi miili ngapi? Mbili. That means saa hizi bodies zenye zimetolewa pale ni 44 bodies. Jana usiku moto, imagine kwa hiyo nini, kwa hiyo quarry. Alafu watu wanasahau kuwa pale ni mahali kuna maji. That means hata hiyo moto ikiwaka haiwezi choma kila kitu pale, cause hiyo quarry ni quarry yenye imejaa hapo, yani ni quarry imejaa maji na hapo ndio watu wali so, pale hiyo miili mahali ilikuwa kuna miili haikufikiwa na moto, na alafu hata ikichomeka that means ni magunia tu zitachomeka. Alafu unajua mwili ikishakaa kwa maji huwa ina float. Sasa cause nimeona zingine yani mili zimekatwa miguu, mikono, nini, yani zimefloat. Let me tell you guys, it's so sad. It's so sad. Yani watu wanajaribu kuficha evidence. Evidence. Alafu pia the DCI inasemekana kuwa ati wameshika mtu mwenye alikuwa anaua watu au watu. Saizi ndio najiuliza vyenye hii kitu yote ishatokezea hivyo ama vyenye hizi stori zote zimetokezea hivyo na imekuwa hivyo, ndio huyo jamaa ameonekana, mbona hakukuwa na any information about him before? Saizi vyenye watu wamesema kesho wana strike juu ya hizo bodies na pia wana strike wakisema Ruto must go, ndio sasa ndio huyo jamaa saizi anashikwa. You know guys, our country mahali tuko saizi, yani ni Mungu tu, but saizi mambo imechemka, mambo imechemka. Nasikia kesho it's, yani countrywide inasemekana kuwa ni off day. Mm? Hakuna kazi, hakuna kazi. Nasikia huo ukifungua tu ka shop kako hivi, yani ni ufungue na ukue rada, eh? Cause yani hiyo time tu ndio unaweza kuwa unasema ni yako. Mm? That means maybe next moment, hey, hiyo shop yani itakuwa sio yako tena. Cause let me tell you, au watu wakivamia hiyo duka, I hope guys yani mumesikia vyenye kumekuwa na story mingi about watu wanachomewa, watu wana sijui wana duka zao zinaibiwa. You know, ukienda ufungue duka yako saa hizi, ni wewe na Mungu wako, cause ukipatikana au maGen Z hawataki mchezo. Wamesema wewe fungua duka yako tu vizuri, uza, but wakipita hapo wakupate kama umefungua, utajua hujui. Hmm? Hivyo ndio wamesema. Hey, so we guys, mimi pia mimi nasema watu wenye wanaandamana waandamane, but we are hoping to be peaceful cause guys, no matter what, no matter tunataka Ruto aende, this our country tunaihitaji, mabiashara zetu tunahitaji, watoto wetu tunawahitaji, mm? Sister zetu na brothers zetu tunawahitaji. So let it be a peaceful demonstration cause pia watu mjue mkizusha, that means mkizusha pia polisi nao they will take the action. Unaona, na sasa ku take action kwao, that means tutapoteza watu wengi. So guys, it's sad kuona miili yenye inatolewa kule Mukuru kwa Njenga. Yani guys, hata kuna video yenye nimeona saa hizi, hiyo video imefanya nisikie kulia. Guys, siwezi weka hapa kwa YouTube cause unajua YouTube hawakubali vitu kama hizo. Yani ni graphics, ni vitu mbaya mbaya, yani wewe hata mwenyewe ukiziona yani unaweza ota. Mi hata nimeona jamaa mmoja hapo ameshikilia mguu, yani mpaka nikasema ai, watu wako na nguvu, watu wako mguu imetolewa. Hata ndio najiuliza kwani hii mguu hata hainuki? Although mi naona watu wenye wako huko nyuma wamevaa mask.
Lakini huyu jamaa ye mwenyewe hajavaa hizo mask. Yani yako tu pale ameshikilia mguu ya mtu hivi, alafu unaona manyama tu zinatingika hivi. Alafu unajua mwili ikikaa kwa nini, kwa maji, sijui kama ni ngozi ya juu inatokanga ama ina turn inakuwa whitish. Hizo miili zinakaa whitish. Yani mpaka unasema mtu mwenye alifanya hii kitendo, yani mtu mwenye hakuwa na huruma. Alafu saa hizi watu wengi ndio wanapatikana kama wamekufa, watu wenye walipotea ile time watu walikuwa wameenda parliament. So kuna majamaa wawili nimeona wameonekana, lakini wameonekana kama wamekufa, but those peoples ni wenye walikuwa wame protest ile siku yenye watu waliingia parliament. So guys, it's sad. Mimi kitu yenye naweza sema serikali yetu, if people wana demonstrate na wana demonstrate kwa amani, let them be. Acheni let them seek for their justice. Let them seek for their freedom. Let them seek, hiyo uchumi yanguke chini. They have the voice. Wanafaa waongee na pia wasikizwe. Si kuwa shoot tu bure na watu wengine pia. They are so so innocent. But mimi kitu yenye nasema, mtu mwenye atapatikana anaenda kuibia watu ama anafanyia watu unyama, huyo naye pia anafaa achukuliwe hatua kali sana sana, cause it's not good, it's not fair, it's not right. Si poa hata kidogo kwenda kuchukua vitu za watu, kwenda kuharibu biashara za watu, si vizuri hata kidogo, si vizuri. Let's be human. Ah? Acheni tufikirie wengine, acheni tukue watu wanajali watu wengine, Acheni tukue watu wenye wako na huruma na pia watu wenye wanamuogopa Mungu. Cause kama unamuogopa Mungu, huwezi enda kuiba vitu za mwenyewe za mtu mwingine. Ukijua we are struggling as Kenyans, we are struggling all. So hakuna haja ya kwenda kuibia mtu, yani unafuja kaduka ka mtu saa hizo pale kuna unga tatu, unga nne, alafu unazibeba zote. It's not good. Yani on the other side Mungu haezi furahia. Na nasemanga kiboko ya Mungu si kama ya binadamu. Si kama ya binadamu. So the protesters of tomorrow, please let's we protest na ikuwe ni peaceful. Let's spread love. Hata kama tuko na ile protect na tunasema Ruto must go, let it be peaceful. Because hii country yetu tunataka kesho yake tuone watu wenye hawajakatwa katwa miguu. Tuone watu wenye hawaumii, tuone watu wenye pia wanaweza simama waongee na wasikike. Unaona? Tutaki kukuja tena kuanza kuchanga, tunachanga pesa za hospitali, watu wamekatwa miguu, wengine wameshutiwa. You know, it's sad. It's sad. Watu wengine wasiende wakakue vilema pale. Unaona? So the best thing to do this it's with it's peaceful, doing it peacefully. Yeah, so guys, it's sad. Yeah, hiyo mili yani mimi mwenyewe imefanya nisikie vibaya sana. May God heal our country. Yani mahali tumefika, yani si vizuri hata kidogo, si vizuri. Mungu tu, Mungu tu. May God heal our country cause saizi mahali tumefika si kuzuri hata kidogo. So guys, let's see tomorrow venye itakuwa. And I'm hoping for the best. Eh? I'm hoping for the best. So guys, mi nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Kindly subscribe, share my video, like and comment. Bye bye.